Hujambo na karibu sana katika Tossy Media Channel, na ikiwa ulikuwa bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe kuhakikisha kwamba unapata video zote zinapokuwa zinawekwa katika channel yetu. Leo tena tunaenda kuangalia mambo matatu ambayo unatakiwa uyafanye pale ambapo unaona dhambi zimekuandama. Mambo matatu ambayo unatakiwa uyafanye pale ambapo dhambi zinakuandama sana. Jambo la kwanza ni kuleta mzigo wako kwa Yesu. Hakuna jambo zuri ambalo Mungu analifurahia pale anapogundua kwamba mtoto wake amegundua udhaifu wake na ameuleta huo udhaifu kwa Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 55 fungu la 22 anasema, muamini kwa moyo wako wote na yeye atatua mzigo huo ulionao. Na anajali, anahitaji kukupumzisha. Usiogope, yeye yuko tayari kukufanyia wepesi. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya, jibidishe katika kusoma neno la Mungu. Pale ambapo hausomi neno la Mungu, utapoteza dira, utapoteza tumaini, utapoteza mwelekeo ambao ndio unatakiwa ukuelekeze namna gani ya kufanya ili kuweza kusonga mbele. Kusoma neno la Mungu ni kama kusikiliza maagizo kutoka kwa Mungu. Hauwezi kila siku unaomba kwa Mungu au ukafanya step ya kwanza ya kupeleka mzigo wako kwa Mungu kwa kumwomba, halafu hautaki yeye aseme na wewe. Hivyo lazima umsikilize yeye akinena na wewe kupitia neno lake. Na jambo la mwisho kabisa, weka tumaini lako, weka juhudi katika imani kuhakikisha kwamba unaamini Mungu anakusamehe. Mungu amekusamehe. Unapomwomba Mungu usiwe na mashaka, amini kwamba Mungu amekusamehe na Mungu amekupatia nafasi nyingine ya kuanza tena. Mungu akubariki sana. Pale unapoona dhambi zimekuandama, fanya haya mambo matatu nawe utaona badiliko kubwa katika maisha yako.